Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetoa maamuzi dhidi ya shauri lilokuwa likimkabili Humphrey Polepole aliyewahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM na mbunge wa kuteuliwa juu ya kipindi chake cha shule ya uongozi. Akisoma maamuzi ya kamati mbele ya vyombo vya habari, mwenyekiti wa kamati hiyo amesema kwamba kamati baada ya mazungumzo na mahojiano na Polepole na kuwasilisha ushahidi wake na mchakato wote wa kikanuni uliopitiwa, wameamua kwamba wanampa Polepole onyo kali na kipindi chake na online TV yake, alafu kipindi kimesimamishwa kwa muda na afanye kazi na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji. Lakini pili, kuhakikisha vipindi vyote vinazingatia sheria na masharti ya leseni yake. Na Polepole ameelezwa kwamba ana haki ya kukata rufaa ndani ya siku 21. Lakini vile vile atakapomaliza mchakato wote na maelekezo yote ambayo amepewa, basi kipindi chake kitarejea hewani mara baada ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kujiridhisha kwamba sasa amekidhi mahitaji yale muhimu yanayotakiwa, na hivyo kipindi chake kitarejea hewani. Lakini atakaporejea hewani, kama watajiridhisha, atakuwa chini ya uangalizi wa TCRA kwa muda wa miezi 6. Unaweza kumsikiliza mwenyekiti hapa wa kamati namna ambavyo alizungumza. Mwisho kule atawataja pia wajumbe wa kamati hiyo.
Pasipo kuzingatia misingi, sheria na kanuni za huduma ya utangazaji. Hii ni tofauti na shule inayotolewa darasani katika kuta nne. Hivyo basi, kipindi cha shule ya uongozi kilipaswa kuzingatia sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari. Kamati ya maudhui imeona kuwa katika kipindi cha tarehe 28 Agosti 2021, Humphrey Polepole Online Television ilitangaza maudhui yenye tuhuma kuwa virusi vya ugonjwa wa korona vimetengenezwa maabara na mashirika makubwa ya kimataifa ili yajinufaishe kibiashara kwa kuuza chanjo. Katika mazingira haya, Humphrey Polepole Online Television ilitakiwa kutoa uthibitisho wa kisayansi pamoja na kuwapa nafasi viongozi wenye dhamana ya afya nchini kutolea ufafanuzi tuhuma hizo ili kukidhi matakwa ya kanuni ya 9A, 12A, 16(1) na aya ya 3 ya jedwali la 3 katika kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2020, pamoja na misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari. Kwa kutofanya hivyo, maudhui ya Humphrey Polepole Online Television yamethibitika kuwa ni ya upotoshaji yanayoweza kusababisha taharuki kwa wananchi na kudhoofisha kampeni za kitaifa dhidi ya ugonjwa wa korona. Kamati ya maudhui imeona kuwa katika maudhui yake mtangazaji wa Humphrey Polepole Online Television alisikika akisema, "Mimi sio mtaalamu wa afya, naeleza tu taarifa ndogo ambayo naifahamu." Hii inaonyesha wazi kuwa alitakiwa kuhakikisha anatoa nafasi kwa uthibitisho, usahihi na ufafanuzi wa taarifa hiyo kutolewa na wataalamu wa afya ili kukidhi misingi ya uandishi na utangazaji wa habari. Pia kamati imeona kuwa katika kipindi kinachohusu kuwapanga vizuri wa machinga, Humphrey Polepole Online Television iliwatuhumu viongozi wa serikali kuhusu kutofuata maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwapanga vizuri wa machinga. Katika kipindi husika, kituo tajwa kimevunja sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari kwa kutowapa viongozi husika nafasi ya kutoa ufafanuzi juu ya tuhuma alizotoa. Katika kipindi cha maoni ya msikilizaji, aliruhusu msikilizaji kutoa maneno ya shutuma na uchonganishi dhidi ya viongozi wa serikali kwamba ni wanyanyasaji na watu wa kuletewa taarifa mezani bila kufanya tathmini. Katika kipindi husika, kituo tajwa kimevunja sheria, kanuni na msingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari kwa kutowapa viongozi husika nafasi ya kutoa ufafanuzi juu ya tuhuma alizotoa. Aidha, katika kipindi hicho alizungumzia deni la taifa kwa kutoa maneno ya uongo na udhalilishaji kwa viongozi wa serikali kwa kusema kuwa ni waoga na hawajitokezi kuwaeleza wananchi ukweli kuhusu deni la taifa. Kwa kufanya hivyo, amekiuka maadili ya utangazaji ambayo yanahitaji kutoa fursa kwa pande mbili kueleza kwa ufasaha tuhuma alizotoa. Kamati imebaini kuwa viongozi waandamizi wa serikali akiwemo waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba mbunge, mwezi Juni 2021 bungeni Dodoma alitolea ufafanuzi kuhusu deni la taifa akisema kuwa deni hilo linahimilika. Kamati imeona kuwa hoja ya Humphrey Polepole Online Television kwamba inafanya kazi ya kutoa elimu tu na sio kama televisheni nyingine za kawaida, conventional television, zinazotakiwa kuwa na mizania. Hoja hiyo ya mmiliki wa Humphrey Polepole Online Television haina msingi wowote kwa sababu moja ya majukumu ya vyombo vya utangazaji ni kuelimisha. Hivyo basi, katika kutekeleza jukumu hilo, chombo cha utangazaji kinatakiwa kuzingatia misingi na maadili ya taaluma husika, ikiwa ni pamoja na kuzingatia usahihi wa habari na kuweka mizania. Kuhusu hoja ya Humphrey Polepole Online Television kwamba kanuni zina mapungufu kwa vile hazitoi ufafanuzi wa kina juu ya uendeshaji wa vipindi vinavyohusiana na elimu, kamati imebaini kwamba hoja hiyo haina msingi wowote kwa kuwa kanuni zinajitosheleza na zinaweka masharti ya chombo chochote cha utangazaji kinachotoa elimu kinatakiwa kuzingatia misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari. Mwisho, kamati imegundua kuwa Humphrey Polepole Online Television ina mapungufu ya kutokuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi na utangazaji wa habari, jambo linalopelekea kukiuka sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari katika kazi zao. Ushauri wa kamati kwa Humphrey Polepole Online Television. Kutokana na makosa yaliyobainika hapo juu, kamati inaelekeza Humphrey Polepole Online Television kama ifuatavyo. Ya kwanza, kuhakikisha inazingatia uchaguzi sahihi wa maneno yenye staha katika uwasilishaji wa vipindi kwa kuzingatia hadhira yake ambayo ni umma. Pili, kuhakikisha inazingatia misingi, sheria, kanuni, maadili na weledi katika kusimamia na kutoa maudhui mtandaoni. Sasa uamuzi wa kamati juu ya shauri hili. Baada ya kutafakari kwa kina maelezo yaliyowasilishwa na Humphrey Polepole Online Television, kamati ya maudhui imeridhika pasipokuwa na shaka kuwa Humphrey Polepole Online Television kupitia vipindi vyake tajwa vya shule ya uongozi imekiuka kanuni za mawasiliano ya elektroniki na posta, maudhui ya mtandaoni kama ilivyoainishwa katika tathmini ya kamati hapo juu. Hivyo basi, kwa mujibu wa kifungu cha 44 kifungu cha pili kidogo na sehemu ya G cha sheria ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania sura ya 172 marejeo ya mwaka 2017 na kanuni ya 21 kanuni ndogo ya 3 na sehemu ya A ya kanuni tajwa hapo juu ya maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2020, kamati ya maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Humphrey Polepole Online Television. Ya kwanza, kituo kinapewa onyo kali. Pili, kipindi cha shule ya uongozi cha Humphrey Polepole Online kinaamuriwa kusimamishwa kwa muda pindi mmiliki atakapofanya yafuatayo. Ya kwanza, kuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi wa habari, utangazaji ili kuleta ufanisi na tija katika vipindi vyake. Pili, kuhakikisha vipindi vyake vyote vinazingatia sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari pamoja na masharti ya leseni yake. Baada ya kuzingatia maelekezo yaliyoainishwa hapo juu, kituo cha Humphrey Polepole Online Television kitatakiwa kutoa taarifa kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambapo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikijiridhisha kuwa maelekezo yote yamezingatiwa, kipindi cha shule ya uongozi kitarejea na kuwa chini ya uangalizi wa Mamlaka ya Mawasiliano kwa kipindi cha miezi 6. Uamuzi huu umetolewa leo Dar es Salaam tarehe 17 Disemba 2021. Haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki Kibiashara, Fair Competition Tribunal FCT, iko wazi ndani ya siku 21 kisheria kuanzia siku ya kutolewa kwa uamuzi huu. Uamuzi huu umesainiwa na Habi Gunze, mwenyekiti wa kamati ya maudhui, pamoja na wajumbe wafuatao wa kamati ya maudhui: Derek Mrusuri, Jacob Tesha. Huo ndio uamuzi wa kamati.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.